Maandiko yanasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Naomba nitarudia, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tulishaomba na kumwabudu Mungu, ninaendelea katika mafuta yale yale ya Bwana. Nataka kwa dakika hizi chache, baada ya salamu na maneno ya utangulizi, nizungumze kidogo kuhusu kama neno langu na ushauri wangu kwa ninyi mnaohitimu, lakini pia sisi wote ambao tumehudhuria mahafali haya kwanza chuo hiki cha ABC, kuhusu hekima ya elimu, au kwa maneno mengine niseme kuonyesha mabadiliko makubwa. Kuonyesha mabadiliko makubwa. Maandiko yanasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kuna kitu kikubwa hapa nataka kuzungumza kwamba haijalishi umeanzaje, lakini angalia jinsi unavyomaliza. Mwisho ndio unaojalisha. Unaweza ukaanza kwa nguvu nyingi, kwa maono mengi, kwa vitisho vingi. Nimewahi kuwa na wengine wananiambia mimi sijashuhudiwa na mtu, Yesu alimenitokea mwenyewe uso kwa uso. Lakini mwisho mtu anamaliza kwa kiburi, hasikilizi mtu, anaanza kufanya vituko, hasikilizi mtu, roho ya kiburi inamjaa, na mwisho wa siku hamalizi vizuri. Sasa ninyi ni wasomi wa kwanza wa chuo hiki. Nguvu ya elimu ambayo mmeipata, tunayotarajia tuipokee, ni badiliko lako kitabia. Yeah. Aligusa Mtitu pale. Unajua knowledge sio kubadilisha, maarifa sio kubadilisha, hayana maana. Yeah. Kwa hiyo ninyi mnatarajiwa hivi sasa watu wanaotaka kuwafuatilia baada ya kusoma. Kuna watu wengine walikuwa na ngoja wasome wao, ngoja wasome wao, alafu mimi mzee mkuu wa chuo au mkurugenzi, askofu, mimi nitaenda awamu nyingine, kwa sababu hawana imani. Unajua nyinyi ni malimbuko, ni wa kwanza, watu hawajui watatunzwaje, wataenda. Sasa nangoja waliotoka kule watakuwaje. Sasa kitu cha changamoto ya kwanza mlionayo na ambayo ninawaombea leo Mungu awasaidie, ni mabadiliko makubwa ya kitabia yaonekane. Hiyo ndio wisdom ya mafunzo yenu. Amezungumza Mtitu, kubadilika, yani how do you apply the knowledge you have been imparted with during this course? Inakubadilishaje? Ile impartation ya semi ya elimu inakubadilishaje? Maana kama unasoma bado mahubiri yako vile vile. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, maandiko yanasema Yesu alipozaliwa hata mijusi ilishuhudia. Maandiko yanasema mamajusi, manake mijusi mama, mijusi mikubwa ilishuhudia. Halafu unaongezea maneno pale na kupamba kuonekana kwamba unasema kweli, unasema maana na kweli kabisa. Unajua hata imeandikwa kwenye Methali, na kweli kuna maandiko namna hiyo, nilisoma mwenyewe. Hata kwenye nyumba za wafalme mijusi ipo, mijusi ipo inapita, lakini inakula kwa mikono yake. Maana hakuna anayetayarishaga chakula, hakuna mfalme duniani anawekaga chakula kwa ajili ya mijusi. Biblia inasema hata mijusi wako kwenye nyumba ya mfalme, lakini hula kwa nguvu zao wenyewe, lazima wadake wenyewe, hawawekewi chakula. Katika hekima za Mungu za vidudu au viumbe kuishi, kimojawapo ni mijusi inatajwa. Hukaa kwenye nyumba ya mfalme, lakini hawageni chochote tofauti na ile mijusi iliyoko kule, maana wao na wao wanakula kwa nguvu zao. Sasa wewe mhubiri umetoka hapa kwa unasema mama jusi, yani mjusi mikubwa ilishuhudia Yesu anazaliwa, ilikuwa inamwangalia hivi. Ya. Itakuwa wewe sherekea Christmas, maana hata mijusi mama ilishuhudia.
Watu wanategemea ukitoka hapa sasa hawala hautasema mamajusi. Lazima useme wale wanajimu waliokuwepo wakati ule, watu wenye elimu ya kusoma, sio unaishia pale. Wale wanaosema mijusi mama au mamijusi yalikuwepo pale ni watu ambao hata hapa hawajaja, lakini wewe ukija hapa lazima uonyeshe tofauti yako ya kiufahamu. Halo? Useme sio hao mamajusi. Nataka nifafanue mamajusi manake ni watu waliokuwa na elimu ya nyota. Waliposoma zile nyota, nyota zilikuwa zinashabihiana kabisa na matukio yanayokuwepo wakati ule. Walisoma kule katika elimu ya kinajimu, elimu ya nyota, wakagundua kwamba kuna mtu asiyekuwa wa kawaida, maana kuna nyota zinakusanyana, halafu na nyota nyingine ni tofauti, na zile nyota zinakwenda kwa pamoja ya aina fulani. Wakasema there is something abnormal. Sayari zimebadilisha mwelekeo wake, kuna kitu sio cha kawaida kimetokea. Na ile nyota kweli inakwenda kubwa, ikiwa ina escort, inasimama mahali fulani, inasimama pale, ukajua tuulizie hapa, nafikiri kuna mahali kuna jambo limetokea. Niko hapa kuwaombeni kwamba mbadilishe viwango hata vya mahubiri yenu. Are we together? Vibadilike. Zamani ulikuwa unahubiri hata huangalii watu. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, Mathayo, Mathayo, Mathayo 5. Msiniangalie mimi, mwangalieni Bwana. Msiniangalie mimi, mwangalieni Bwana. Sasa na mimi nataka nikwambie, kabla hatujamwangalia Bwana tunakuangalia wewe, tunakuangalia wewe. Tunatulazimisha tumwangalie Bwana wakati si Bwana tunamuona kupitia wewe. Unajitetea tetea kama vile hujaenda shule. Kabla tujamuona Bwana tunakuona wewe. Ndio maana ukitaka kanisa liwe na moto, pasha moto wewe. Wewe mwenyewe unaingia utafikiri kuku aliye amenyeshewa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli hata mwenyewe nimekuja hapa ni mgonjwa, naumwa sana. Yaani watu wa Mungu, nina homa hapa, homa na mafua mengi. Hivi wameniambia, nimeenda hospitali wameniambia ni msimu wa homa na mafua. Sasa kwa hiyo naomba tusameheane tu, nitahubiri hivyo hivyo. Maana hata wazee wangu wa kanisa wote na wenyewe wana mafua. Kwa hiyo afadhali ya mafua ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende hivyo hivyo. Ha! Nani anataka kwenda kwenye kanisa la namna hiyo? Mbona hamjibu kwa nguvu? Semeni amina sasa. Mbona hamjibu kwa nguvu? Mbona hamjibu kwa sasa? Watajibuje kwa nguvu wakati mwenyewe hauonyeshi nguvu? Halo? Baada ya kumaliza chuo, hata huduma yako ibadilike. Kitu cha pili, huduma yako ibadilike, tabia yako ibadilike, kwa maana mtazamo wako umebadilika. Lakini kitu cha pili, huduma yako ibadilike, pandisha viwango. Hata kama watu hawana matumaini kwenye kanisa ambalo baba askofu atakutuma, utapangiwa na kiongozi wako, unapopanda kwenye madhabahu, go with confidence. Hallelujah, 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 hallelujah. Namuona Bwana yuko hapa asubuhi ya leo. Namuona Bwana yuko hapa jioni ya leo. Naona upako umejaa kila mahali. Naona nguvu ipo kila mahali. Hebu inuka wewe, inuka pale, iko nguvu ya Bwana. Unatangaza matendo ya Bwana mapema. Maana umevuka hapa mwaka, ukisoma katika Luka 4:18, 19, 20 mpaka 21. Kwani anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa hiyo lazima utangaze mambo mema. Hata kama uko katikati ya matukio mabaya, sio unafika hapa. Watu wa Mungu, mmesikia? Sasa hivi kuna ugonjwa mwingine umeingia. Kilianza kipindupindu, tukakishinda shinda kikapotea. Ukaja sasa ukimwi nao ukaja ukapita pita, nao sasa angalau umepatikana dawa wanaozimisha zimisha kidogo. Jamani, sijui tunaenda wapi? Corona imekuja. Hey, sasa umetokea mwingine unaitwa nini? Jibi nini sijui. Umekuja mwingine huyo. Unaitwa nini? Nimesahau. Ninao hapo kwenye simu, acha tu. Ha? Nao unapitia kwa maji maji kugusagusa nini na nini. Hey, watu wa Mungu, nawaomba mkae vizuri daladala mwe, tutakufa safari hii. Mimi mwenzenu ni kama mchungaji nimeamua sasa hivi nitakuwa sishikani mikono na watu.
Maana sasa tutakufa mapema, tuziache madhabahu kabla ya wakati. Hapana. Kwa nani anayependa kufa? Hata mimi sipendi kufa wewe. Kama kuna magonjwa wewe tangaza uzima. Haleluya. Sema magonjwa hayana budi kuja, shida hazina budi kuja, lakini niko hapa asubuhi ya leo namtangaza Bwana. Haleluya. Namsema yuko Yesu, yuko Simba wa kabila la Yuda, yuko asiyeshindwa, yuko aliye Alfa na Omega, yuko anayeweza yote, yuko ambayo mambo yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Hata kama umekuja na magonjwa leo, lazima urudi mzima kwa jina la Yesu. Hata mtu kama alikuja hapa alikuwa amekata tamaa, anasema kwa injili hii nilikuja tu kusindikiza graduation, mimi siondoki hii dini, hii ndio dini yangu kuanzia leo. Wewe mchungaji unakuja hapa eti Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia nani yule amepata huyu ugonjwa wa kisasa. Na mnajua ugonjwa hauna tiba. Kwa hiyo sasa tusubiriage tu siku za Bwana zifike basi. Alafu ndio tunakutuma nenda ukamwombea. Askofu amekutumia nenda kumwombea. Unaenda kumwombea eti mgonjwa unasema Bwana akipenda uwe mzima, asipopenda basi Bwana mapenzi yako yatimie. Wewe ni umesoma Biblia gani wewe? Ni mapenzi ya Mungu moja, watu wote waokolewe. Ni kazi ya Mungu, ni mission ya Yesu, vipofu wapate kuona, viziwi wapate kusikia, waliofungwa wafunguliwe, viwete watembee, wadhaifu wapokee uzima na kutangaza habari njema kwa maskini. Sio na unaongeza umaskini zaidi. Yaani watu wa Mungu, nimekuja kuambia kwamba yani hapa bado kuna shida inakuja huko mbele. Sisi hatukutaki wewe. Maskini wanataka habari njema. Uambie kwamba ingawa uchumi umeanguka, lakini uchumi wa Yesu utazidi kuimarika. Mungu anawajua walio wake. Uwe mwaminifu kwenye zaka, uwe mwaminifu kwenye matoleo, tunza moyo wako, uwe mtakatifu, kaa mbali na dhambi, tembea na Bwana, Mungu atakuona. Mungu aliyemtetea Daniel atakutetea na wewe. Mungu aliyemvusha Yusufu na kumpa hekima katikati ya njaa atakupa hekima na wewe. Tangaza uzima. Mungu aliyemuondoa Yabesi katikati ya familia maskini na baba yake hajulikani amekufa au alipotea, hatangazi. Wa baba walianza kutoroka tangu siku nyingi. Na mimi nawaita kwenye ibada hii, kwenye mahafali ya wa baba wowote duniani tuliko, turudi katika nafasi yetu kwa jina la Yesu. Na hata leo mimi sijui babake Yabesi, nimefanya research ingawa sio ya kutosha sana. Nahitaji kabla sijatoa conclusion au mapendekezo yangu katika habari ya Yabesi, nafuatilia. Maana hasemwi, mama yake tu. Na jamaa anasema kabisa, na mimi nilizaliwa kwa uchungu nikapewa jina. Uchungu, shida, matatizo. Na kweli tuna mama shida wengi. Si umesikia? Mama masumbuko wengi. Mpaka unasema haya majina haya nayo. Sasa tunahitaji mtumishi aliyemaliza hapa chuo atangaze kinyume na lile jina baya. Hata kama utaendelea kuitwa shida, lakini unashangaa ni shida tajiri. Yabesi ya kubadilisha jina, lakini alibadilisha nguvu ya lile jina, akaendelea kuitwa Yabesi, lakini maandiko yanasema Bwana akamridhia, akaongeza hadhi yake au hodhi yake, halafu akampanua, akamwongeza, akambariki na akawa bora kuliko ndugu zake wote. Haijalishi wewe ni wangapi kuzaliwa, ninakuombea leo kila uliyefika kwenye mahafali hii ya malimbuko ya kwanza, Bwana kufanya kuwa tofauti na wengine wote kwa jina la Yesu. May God distinguish you among all the people. Mungu akuheshimishe, akutofautishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo badilika namba moja kitabia, lakini pia nakuombea ubadilike kihuduma, kwa maana ya kwamba vipawa na karama vionekane sasa vina msomi. Halo, usiabudu vitu, muabudu Yesu mwenye kutoa vitu. Sasa hivi tuna shida kubwa ya kitume na manabii na wachungaji na waalimu na wainjilisti. Mungu akianza kutumia tu kwa sababu hauna elimu, ataniambia nini askofu hapa? Ataniambia nini? Ataniambia nini baba askofu hapa au mchungaji? Ataniambia nini? Hawa wazee waniambia sasa hivi mimi natumika vizuri sana. Maana kuna kijana mmoja mahali, nasema kitu ambacho kilitokea kabisa wazi. Mungu alimpa kijana mmoja kipawa kizuri sana. Akiomba tu pepo dakika 3. Moja wametoka. Yeah, it was a talent. He was given an anointing against all demonological diseases. Yaani kama ule ugonjwa ni wa kimapepo ni haraka sana.
Kijana mdogo, na unajua Mungu anatoa sio kwa kufuatia uaskofu, sio hao wakufunzi wangu au malecturer. Hata Mungu afanye hivyo. Wala mimi hapa sina kipawa nilicho nacho kwa sababu ya nafasi. Hapana. Kama sisi TG ndio usiseme huko. Kura zetu sisi kila miaka 4 unapigiwa kura. Kesho tarudi mimi hapa nitabaki tu na uchungaji na uprofesa basi. Lakini mambo ya uaskofu yote yatakuwa yameshatoka. Mwezi ujao tu sisi tuna uchaguzi mkuu hapo. Na kila baada ya miaka 4 tunafanya hivyo. Kwa hiyo sio vitu vya kung'ang'ana. Lakini unachopewa na Mungu sio cheo, sio uaskofu, sio ni Mungu anachokupa ni kipawa, huduma, karama zake uzitumie. Sasa yule kijana Mungu akamtumia sana. Sasa akawa aka raise kiburi, lazima chupa yako. Aka raise kiburi. Akiona mwenye pepo anapiga kelele, anajifanya yeye ndio anaenda kwenye kioski kama ng'ambo ile, alafu anachukua soda yake. Anasubiri mzee Mapamba na uaskofu wake na majoho yake. Toka pepo, toka pepo. Pepo anakuwaga na jeuri. Sitoki, toka, sitoki, toka, toka mwenyewe. Yeye hamjakutana na mapepo yenye jeuri. Hapo. Wala usivunjike moyo. Una mamlaka ya kumtoa pepo. Ile ni defensive mechanism ambayo shetani anatumia kukuvunja moyo. Na akikwambia utoki, ujue ndio joga la kutoka haraka. Kwa kaza tu msuli wa imani. Sasa yule kijana alikuwa anakaa kule, anacheki wazee wameshuka pale, mkuu wa chuo atashuka, Joshua naye anapiga sapoti, sijui atatoka katibu mkuu atapiga, atatoka mzee wa mvi pale atakwenda kupiga. Anapiga tu, anaangalia kimizengwe kwa mbali namna anapiga soda, anakula na keki yake hapo. Wanakuja jamani, sasa yuko wapi? Tumwite yule kijana. Basi anakuja anamwita. Basi akija, jamani mambo gani haya? Kwani kuna shida gani? Anajua. Mwambie jirani yako acha kiburi. Wewe mwambie jirani yako acha kiburi, wewe acha kiburi. Kwani kuna nini? Na amejiondoa pale kanisani nilipoona matetemeko yanatoka, akataka kwenda kule. Yaani anataka ile nafsi iheshimiwe kwamba ingawa sina cheo kanisani na mimi ni mkubwa zaidi kuliko hata mzee pale. Basi ndio sasa, alo niwekeni soda yangu hapa nitakuja kunywa. Afa anajifanya hajui kitu. Kuna nini? Ha, pepo hapa. Ah. Hebu subiri, subiri, hebu acheni kelele. Subirini, anasubirisha wote, anawaketisha, afu wote anatulia kimya. Maana nini anafanya hivyo? Anataka apate attention kubwa. Basi okay. Pepo. Sijaja kupoteza muda nawe. I have no time to waste with you. Anaongea kabisa. Nyie mlikuwa mnaomba toka, toka, toka. Maana na sisi wa Pentecost Mungu atuponye. Baba Askofu andae semina nyingine ni ya how to deal with demons. Tunahitaji na hiyo elimu namna ya kushughulika na mapepo. Maana moja ya sababu ambazo tunakosea sana wa Pentecost ni namna ya kushughulika na mapepo. Tunakwenda wote watano kuombea pepo mmoja au zaidi. Sasa angalia, sisi wote ni watoto wa Mungu, tuna mamlaka, tumepewa kiroho. Sasa kila mmoja anaonyesha mamlaka kwa wakati mmoja. Wa kwanza anasema toka, toka, nakwambia toka. Huyu anasema toka. Wa pili anakuambia nakuuliza jina lako nani? Sema jina lako nani? Sema jina lako nani? Kwa jina la Yesu nakuapisha. Jina lako nani? Watatu yuko hapo wanasema wewe una kiburi, hutaki kusema. Nyamaza, nyamaza, nyamaza na kufunga kinywa chako. Nyamaza, tulia, nyamaza. Wanne anasema taja majina yako, taja majina yako, taja majina yako, taja majina yako, taja majina yako. Sasa anaanza kutile, anatoka nje. Sasa wa mwisho anasema aha, nakuuliza hujibu, una kiburi wewe, una kiburi, unakataa kujibu. Sasa hata kama pepo alitoka alikuwa kule nje, niwaambie ni leo, pepo hawaruhusiwi kunena hapa hewani. Narudia tena, kanuni ya kawaida ya kimapepo haruhusiwi kuzungumza hapa hadharani, sauti yake ikatoka hapa. Hakuna, hawaruhusiwi. Ni lazima waingie ndani ya mtu, watumie kinywa chake. Kwa hiyo unapomkemea mtu wa pepo, na kama hauna imani kwamba ametoka, hata kama ametoka unasema nasema umetoka haujatoka. Sasa inabidi hata kama alitoka, maana haruhusiwi kujibu hewani, anarudi tena, nimetoka. Mwongo, mbona unajibu mwongo? Bado umo. Tunaongeza tatu kavu. Sasa ndio maana kuna watu wanakesha la mapepo miaka, mnawasingizia pepo za huyu hazitoki, zilitokaga, ila shida ni maswali yenu, mnaenda na mamlaka hiyo kugongana yenyewe kwa yenyewe. Hata pepo ajui amjibu nani, amwitikie nani, ampuuze nani.
Akitaka kujibu anakuambia funga kinywa, funga kinywa. Hapo una kiburi. Mwingine anakuambia hujibu, na kuuliza mkoa ngapi hujibu. Sasa chukua amri ya nani? Inaonekana ninyi wenyewe makamanda mmechanganyikiwa. Halo, niko hapa kusema elimu mlioipata hapa iwasaidie kufanya huduma zenu kwa uzuri. Na nawaombea hekima ya Bwana iwe juu yenu katika jina la Yesu. Nimeshangaa, nilikuwa hapa Kisumu mwishoni mwa mwaka, hapo katikati kidogo. Kwa mwishoni? Mwanzoni mwa mwaka jana, kabla mkutano huu uliofanyika hapa Mwembe Yanga, tulitoka watu kama watano, Watanzania watatu, kwenda kujifunza namna ya kuoperate mikutano mikubwa. Kwa tulikuwa hapa, samahani, sio Kisumu, Nakuru. Nilikuwa Nakuru kwa huyo mhubiri aliyekuwa anahubiri hapa Mwembe Yanga wakati wa maadhimisho makubwa. Anafanya mikutano mingi mikubwa, ni mtoto wa Bonke. Kwa akasema nataka kuja Tanzania niwafundishe kidogo how to organize the meetings. Nikashangaa pepo alikuwa anatoka kwa hiyo, nikasema mbona ikoje? Mnaenda group lakini mnachaguana. Sasa wewe kamanda Mtitu ndio utakuwa unauliza. Sisi tunakupa backing up. Tunakuzunguka, toka. Ukianza kukemea na sisi tunatoa. Toka, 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 kama toka ni toka ya makamanda wote watano au sita mlioko pale. Jina lako nani? Mnasikiliza kamanda wenu anasema jina lako nani? Akisema nani? Nikashangaa na very straight. Unajua pepo hawezi kubishana na mtu mwenye mamlaka ya kiroho. Ndio maana hawakuwahi kumdanganya Yesu hata mara moja. Tuko legion. Jina lako nani? Tuko legion. Why legion? Maana tuko wengi hatuhesabiki. Yaani ni vikosi na vikosi, na tukitaka kutajana itakuwa ni shida. Alipokuwa mmoja walisema. Si unakumbuka maandiko yanasema alitolewa pepo watano, pepo wanne, wanatajwa kabisa. Kwa sababu nini? There was an order. Ninawaombeni mwe viongozi wa utaratibu, wahudumu wa utaratibu. Mmenielewa? La mwisho, ili elimu yenu mlioipata yalikuwa matano, lakini kwa sababu ya muda nitakomea la tatu, na naomba muwe na amani sana. Hayo mawili nikija na askofu wenu huko kwenye makongamano nitamalizia huko. Na yeye anajua mimi natunzaga vitu na rekodi zake. Lakini jambo la tatu, naomba mkitaka kuwa vizuri, kaeni vizuri na uongozi. Elimu yenu iwaonyeshe kuyanyenyekea maongozi. Mmewaona hawa, nimewapenda hawa malecturer hawa. Huruma, dada Huruma na my brother hapa Mtitu. Kwa nini wako hapa? Wanamsikiliza kiongozi. They have become part and parcel of his mission. Sio kwamba wao kila kitu wanatazama kama anavyotazama baba. Everything is about leadership. Kila kitu kina baraka yake, nguvu yake inatokana na maongozi. Hata kama na mawazo tofauti kidogo na kiongozi ile juu yako, jifunze kunyenyekea. Kama wakati bado wazo lako kuja, usiasi, usiondoke. Ukiondoka haraka kwenye uongozi, utapishana na baraka zako. Are we together? Tuko pamoja? Jifunze kunyenyekea uongozi. Elimu ikuonyeshe kwamba sasa una uwezo mpana wa uvumilivu. Ndio maana amesema unatafuta roho ya uvumilivu au roho ya kiburi. Ndio kitu kinachokuja mwishoni. Elimu hii uliyoipata, maarifa haya uliyoipata, yakupe hekima ya kubebana na maongozi ya aina yote. Na viongozi hawafanani. Umemsikia hapa anakuambia mimi ni bulldozer. Hata sauti yake mwenyewe ni ya kibulldozer. Hello. Hey. Mimi naona baba wangu wa kiroho huyu amekuwa mkali sana. Naona nikatafute baba wa kiroho mwingine. Hatubadilishagi baba hata siku moja. Kwani unaweza kubadilisha mzazi? Hata kama baba yako ana matatizo aina gani, hajui kutembea, huwezi kumlukia tu mtu mwingine kwa sababu babake anatembea. Sasa mimi yule ndio babangu mwanangu. Mimi kuanzia leo mama sio mamangu na baba sio babangu tena, maana wewe unatembea kama una matege. Kama na matege ndio huyo huyo. Hatubadilishaji baba, ila tunamuombea baba na tunaendelea kumbariki baba. Sema amina. Kama hajui kutembea unamfundisha kutembea. Baba usio unatembea hivi, basi jitahidi hata kwa unatembea kidogo kidogo. Halo. Mimi napenda watu ambao wakimwona mzazi wake hana suti, sio kumsema baba wewe mbona huvai suti? Kwa nini upendi kuvaa kaunda suti?
Kila mara unavaa suti za nani tu, za tai. Mtoto mwenye busara unaenda unamtafutia baba suti ya kaunda, unamuona inavyomkaa. Halo, na nasema nimeza. Nataka kusema nini hapa? Mungu anapowabariki na nyie ubarikini uongozi. Yes, saizi mtaondoka hapa, mtaenda huko kwenye vituo vyenu, lakini msikisahau chuo hiki. Mmesema kwenye risala yenu haya mambo ambayo nimesoma kwenye peji ya mwisho, kwa sababu ya muda labda hamkutaka kumalizia pale, lakini nimeisoma yote. Nimesema hivi, tunaomba hawa wanaobaki watakao kuja baada ya sisi, changamoto hizi wasizikute tulizokuwa nazo sisi. And that is very true. Nimeona mnafikiri vizuri. Lakini yule pale na hii senate mnayoiona hapa haitoshi kutatua matatizo. Na ninyi kwenye makanisa yenu tumeni misaada. Hello? Hey, mbona mimi natoa misaada yangu binafsi na mke wangu. Na mke wangu anaumwa, ningeweza kujitetea kila mara, unisamee askofu, siwezi kuja mimi, mke wangu yupo kitandani. Na nashukuru baba askofu amekuja kumuona mara kadhaa, ametutakia mema mara kadhaa. Lakini sijitetei wala sitoi hiyo excuse. Nachoweza kufanya kidogo na mimi na support. Hii kazi tumewekewa kusapotiana. Ukipata kaposho kidogo, ukipata kabaraka kidogo, kabiashara kidogo. Na hapa natoa wito kwa kanisa lote na waalikwa wote, mabibi na mabwana mliopo leo, ninawaomba tukisapoti chuo chetu cha ABC. Haleluya. Leta tu sadaka siku nyingine, mwambie mkurugenzi au mkuu wa chuo, naomba hii ni sadaka yangu, ni ndogo tu, shilingi 10,000. Unaweza kwa ignore 10,000 inatosha kununua matunda. Au angekula na matunda ya 10,000 10,000, wangepata 10,000 zetu. Afya inazidi kuwa nzuri ya rohoni na ya kimwili. Na afya ya kimwili ikiwa nzuri na ya rohoni inapokea kwa uzuri. Lakini ukiwa na matatizo mengi kimwili, huku ndani hakupokei vitu sawa sawa. Ndio maana lazima tubalance kiroho na kimwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kusema hayo, ninawaombea Mungu awape hekima hiyo ya kujenga mahusiano mazuri ya kiroho na kimwili, lakini pia Mungu awasaidie sana baada ya kufikia hatua hii. Bwana awasaidie pia kwenda kufanyika, mfanye maandalizi makubwa na mazuri ya kuendelea kwenye ngazi nyingine. Mmesoma zaidi ya kozi 30 ambazo ni nyingi sana, zinakuweka karibu sana na shahada ya kwanza. Jiandae, kusanya nguvu, usiishie hapo, ukafanya shahada ya kwanza, ukafanya shahada ya pili. Mungu atakusaidia hatua kwa hatua, little by little, kabla mambo yajawa mengi zaidi, alafu naweza kumalizia mpaka shahada ya tatu, ya juu kabisa ya uzamivu, baada ya hiyo ya uzamili. Hatusomi ili kushindana, tunasoma tuzidi kupata maarifa na ufahamu utakaotusaidia kutenda kwa hekima katika nyanja zozote ambazo tutawekwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusimame. Ni maombi yangu kwamba baada ya maneno haya Bwana atakusaidia, atatuwezesha sisi wote bila kujali tulianzia wapi, wanaohitimu leo, sisi wachungaji tulio meza kuu, sisi watumishi, mabibi na mabwana tulioalikwa na kuhudhuria leo. Maombi yangu ni kwamba tuwe na mwisho mwema, na ule mwisho ukatupe kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Tuko kwenye dunia inayopita haraka sana, inaenda haraka. Dunia na mambo yake vinaenda haraka sana. Haijalishi umefanikiwa kiasi gani, umesoma kiasi gani, una maarufu kiasi gani, una cheo gani, mwisho wa siku, siku za mwanadamu ni chache sana. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anasema Bwana atujalie hekima ya kuzihesabu. We have a very short time to live in this world. Tuna muda mfupi sana, miaka 60, 70 inaenda haraka sana. Nilipokuwa mdogo nilikuwa nasema mpaka niwe na miaka 70 nitakuwa nimeishi mpaka nimechoka. Hivi sasa hivi najiona kama na miaka 4 hivi. Nasema kweli, I'm not joking. Najiona na miaka 4 kwa sababu najiona huko mbele mbona mambo mengi sija accomplish. Mambo mengi na mambo mengi naona na yamekaa vizuri na Mungu anayafanikisha hatua kwa hatua. Nilikuwa sina nyumba nakuta Bwana amenipa nyumba. Lakini nakuta kuna watu wengi wako dhambini na nimekuja kugundua kwamba sijafikia sehemu kubwa Tanzania. Nilikuwa na interest ya kwenda kila mara South Africa, nimekaa huko miaka 8 nikiwa nasoma, Masters ya kwanza na ya pili, kabla kuingia kwenye doctorate and so on. Nilikuwa naona kama ndio nimemaliza. Lakini sasa umri unapozidi kusonga ndio nagundua kwamba nina maeneo mengi hapa hapa kwangu Tanzania bado sijahubiri vya kutosha. Nilikuwa naongea na kijana wangu driver yuko pale, ni mtoto wangu pia wa kumzaa kabisa. Nikamwambia kesho tukimaliza ibada ya kwanza na ya pili, natamani saa 10 tuende tukapige injili barabarani, tubebe maspika yetu, twende hapo Kimanga, twende Kinyerezi. Yesu ni Bwana, Bwana nako. Sikilizeni, yani hiyo ndio injili hasa ya Kipentekoste hiyo. Nyie acheni huu ustaarabu sasa hivi. Tunaenda sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusoma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 kuhusu mizigo ya watu sokoni. Alafu kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 40 na ngapi, sijui 60 na ngapi hapo, 80 na ngapi. AD maana yake Anno Domini, yani baada ya. Watu wanaokuja kununua nyanya na vitunguu wameacha sufuria linachemka la ugali kule, hawana muda huo wa kusikiliza historia. Wanataka uhubiri wa haraka unaoshuti wa kama kichaa, na ukijifanya unajua anapenda kusema watu wakipita tu karibu nini, hebu achana, naomba nyanya, naomba samaki, naomba nini, naomba. Unatakiwa na wewe uonyeshe bidhaa ulionayo ina kelele kuliko wewe. Anasema za leo, za leo, bosi kalewa, bosi kalewa, za leo, za leo, jinsi 3,000 3,000. Sasa wewe onyesha una bidhaa kubwa zaidi bila aibu. Haleluya! Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Nina habari njema, nina habari njema, nina habari njema, nina habari njema. Yesu anakupenda kama ulivyo dada, kama ulivyo kaka, kama ulivyo mzee. Yesu anakupenda, njoo. Jamaa akifika karibu asema, mbona huyu atakuwa kichaa huyu? Kichaa amekula suti nzuri namna hii. Akiangalia kiatu chako kinaongea, saa yako inaongea, koti lako linaongea, gauni lako linaongea. Hapa hawezi kuwa kichaa, lazima ana point, anasogea. Usimcheleweshe, mkatekate haraka, mlainishe, mlete kwa Yesu. Haleluya, mlete kwa Yesu. Unaenda hapo na handkerchief. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msinione nimekuja hapa sokoni, lakini nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Unatoka unachakalika kama kichaa. Usinione hapa pamoja na degree zangu zote. Ninapokaa huko mitaani ukiniweka hapa njia panda hata siku moja, naongea mpaka muda wa kumeza mate unakosekana. Mpaka mtu mmoja, baba askofu mkuu, alishuka pale Kimanga, kumbe ananifahamu. Nimeweka Land Cruiser langu hapo, nimepaki hapo na washirika wengine wamenifuata. Ilikuwa Jumapili jioni, tumetoka karibu na magari 7 mpaka 8 mpaka 10 na hapo. Nina washirika zaidi ya 30 au 40 au 50 wenye magari peke yao. Kanisa na watu karibu 2000 washirika ambao ni registered. Kwa hiyo magari sehemu kubwa na magari. Kwa hiyo tukitaka hata tuwe na magari 100 tumewahi kufanya hiyo show. Ikatoka wakati. Kwa hiyo akatoka tu jioni ghafla, na nina tiketi ya kwenda Mwanza kama Mungu aishivyo. Naenda kwa send off ya mshirika wangu ameolewa Mwanza, lakini nimehubiri asubuhi, nimehubiri baada ya pili, nikahubiri ya tatu, wakati huo tulikuwa hatujazidisha zile mbili. Nikahubiri baada ya tatu, nikamwambia mhubiri wa kwanza pale Kimanga mimi. Alafu nikitoka tu hapo na jasho zangu huyo airport. Sasa kumbe kuna afisa mmoja tulikuwa tunafanya nao kazi benki, ilikuwa kwenye gari napita hivi. Sasa tumepika karibu na daradara, nikamwambia jamani, mimi nataka kwa njia panda hii inanifaa. Yesu anakupenda hata kama una mizigo ya aina yote. Yesu anakupenda hata kama umeenda kwa waganga, Bwana anakupenda. Bwana, unajua ukiongea kistaarabu hivi hakuna atakayeshtuka. Lazima, sio kama mnanielewa. Lazima upige na mshtuko kidogo, pasha pasha kidogo. Yaani mtu anasema hii sijawahi kuona mtu anaongea namna hii. Haleluya. Na hata kama uko hapa unaumwa, Yesu yupo, anaweza akakusaidia dada, anaweza akakusaidia. Si unaona kama hivi zinaingia taratibu. Sasa nafikiri ingekuwa sokoni ingekuwaje hapo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi naomba nimbariki askofu kwa sababu ndio ya kwanza kwenye madhabahu yake kuipatia. Nimpatie baba yangu askofu. Asante sana, ubarikiwe sana mama kwa moyo wako. Lakini nataka kuonyesha tu kwamba Unapoamua kutoka, maanisha. Ukimaanisha na Mungu ataonekana kwako. Achana na ustaarabu tulionao, vyeo, ukubwa, they are temporary. Mimi naiangalia ile thawabu aliyotuwekea Bwana. Tumekaa hapa wote hapa zaidi ya 10. 6. Yeah, tuko 11, kwa hiyo ni zaidi ya 10. Niko sawa. Lakini mbinguni sisi wote hapa toka huku mbele tutalipwa tofauti sana. Hatutalipwa kwa mujibu wa vyeo vyetu. Tutalipwa kwa namna tulivyojisacrifice kwa ajili ya Bwana. Tuliishije na Mungu? Uaminifu wetu kwa Mungu ulikuwaje? Kina dada, kina kaka mlioko hapa, mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, inategemea unafanyaje kazi na Mungu, unaishije na Mungu, uaminifu wako wa ndani ukoje na Bwana. Mungu anapoutazama moyo wako, una sacrifice kiasi gani? Unajidhabihu kiasi gani? Uko tayari kupokea aibu ya Yesu kwa kiwango gani? Uko tayari kuaibishwa kwa Yesu akuzome, hilo lidada lizima lizuri kabisa, li mama lizima, li baba zima lina personality, kijana mzima wa kileo, badala ya kuwa kule mjini unapiga piga, unavuta bangi, unakunywa mapombe, unatembea kama Bon Town, Bon City, unapiga, unavunja bega ili ukichoka unavunja lingine. Wanashangaa umeshika Biblia ya kirokole, unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Hello. Mpaka mbingu inasema huyu ilikuwa afe mwaka kesho, muongezee miaka 20 ijayo. Mbingu yenyewe inaamua bila kuomba. Ezekiel ilibidi mpaka aombe. Lakini kwa hapa kuambia unaweza ukafanya, mbingu yenyewe ikashawishika, inabadilisha juu kwa juu wewe bila kujua. Unashangaa mzee kama wewe anadunda miaka 30 ijayo. Haleluya. Wala hajaomba. Nina watu ambao wamewahi kuandika usia mara tatu. Kafika mpaka hospitali. Sasa Joshua ndio nikuandikie. Mama Josh, kazi yote namwachia. Sasa naona muda umefika kuondoka. Kwa kweli ugonjwa hauwezi kuniacha. Alafu shamba lile nipe yule. Sawa sawa. Ng'ombe wale nipatie yule. Sawa sawa. Kile kiwanja mjukuu wangu wa kwanza. Asante. Naomba mnifunikie na shuka sasa. Hebu naomba mniombee. Nitieni na mlezi wangu Askofu Kameta niombee. Amina. Naona mimi hata kama nini, naona kabisa mbingu imefunguka. Alafu anakaa, alafu asubuhi anaamka. Anajikuta ana nguvu nyingi. Wanakuja kudai ulisi. Alo, vipi ile wasia? Unasema hafi mtu hapa, haondoki mtu hapa. Mtaendelea kusubiri mpaka wengine nitawasindikiza. Kwa nini? Umefanya jambo linalompendeza Mungu. Na waombeni ufanye mambo yanayompendeza Mungu na mbingu ishawishike. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya neema uliyotupa mchana wa leo. Imekuwa ni mahafali ya kipekee sana kwetu kukaa na wewe katika uwepo huu Bwana, ukituhuisha roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Ninaomba Bwana neema yako ipate kwa juu ya kila aliyefika hapa, viongozi, wahitimu, waalikwa wote wa kiume na wa kike, wahudumu wote wa mitambo na vyombo, na kila aliyefika mahali hapa. Bwana, ninaomba neno hili ya kwamba heri ya kuwa na mwisho mwema kuliko mwanzo wake. Ninaomba neema hii Bwana ipate kuwa na kila aliyesikia maneno haya. Neema yako Yesu iwe juu yake, amalize vizuri, hata kama alianza vibaya Bwana, na wako walioanza vizuri lakini sasa wanataka kumaliza vibaya. Ninaomba neema yako Yesu, msamaha wako Yesu, rehema zako Yesu kwa kila mmoja, mabadiliko yako ndani yake yatokee Mungu. Ninaomba Mungu msamaha, ninaungama mbele ya madhabahu yako takatifu. Hakiweko yoyote ambaye Mungu hajafanya vizuri wala hafanyi vizuri mbele za uso wako. Naomba kwa maneno yako haya achukue hatua ya mabadiliko kwa kumaanisha umesema heri ya mwisho mwema kuliko mwanzo wake. It doesn't matter how he started or she started, oh Lord of glory, but what matters much is how she is going to finish the race. Oh God of glory, I praise you and I thank you, Father, kwa sababu wewe kwa msaada wako unaweza ukambadilisha mwanadamu akiwa katika hatua yoyote ile.
Naomba usiache Bwana, asiwepo atakayepotea katika jengo hili ambaye leo amehudhuria graduation hii ya malimbuko, atakayepotea asiwepo. Mpe moyo uliopondeka Bwana, sio moyo wa kujionyesha kwa watu na kutafuta kibali kwa watu. Hapana Baba, ninaikataa roho ya unafiki ishindwe kwa jina la Yesu. Ninaomba dakika hii iwe ni ya mageuzi ya ndani kwa ndani. Fanya mabadiliko ya ndani. Oh Lord, release internal transformation in our midst of lives, oh God of glory. Badilisha kuwaza kwetu, kunena kwetu, mipango yetu, maamuzi yetu yaliyokuwa si mazuri, Bwana, yaghairishwe sahihi kwa jina la Yesu. Mpe kila mmoja hatua mpya, e Bwana, na kushukuru kwa kuwa Mungu umesikia na neno hili umelifanya kuwa halisi kwa kila mmoja. Nami narejea tena katika mikono yako ya uongozi. Naomba Bwana ulibariki jina lako litukuzwe katikati yetu. Asante kwa ajili ya mbeba maono haya, mkurugenzi wa chuo hiki Mapamba na timu yake yote. Tunazidi kumweka wakfu mikononi mwako kwamba utaendelea kumtumia kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, na naomba upako huo ushuke hadi kwa wale watendakazi ambao Mungu anafanya kazi chini yake katika kila maono unayompa, hatua kwa hatua, wabarikie Mungu, wawe baraka kwake, ili asibebe huu mzigo kama yuko peke yake, lakini mwinulie watu sahihi kwa wakati sahihi, na ambao watakuwa na watamshauri kwa methodologies nzuri ambazo zitakuwa appropriate katika yeye kutimiza maono makubwa uliyompa. Na kushukuru kwa kuwa umekwisha kusikia na kufanya. Ni katika jina la Yesu Bwana wetu tunakushangilia na kurudishia sifa na utukufu na heshima zote. In Jesus mighty name. Amen. Amina. Asante. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.